Watu anafanya kazi yake vizuri ya kiroho, msimchafue. Yaani wanawake wote hajatembea na yule. Ameacha wanawake wazuri wangapi wanakwenda kwenye maombi yake akatembea na yule. Mheshimuni mtu ambaye amekuwa mteule.
Juma ndo kasema hivyo.
Hana akili. Sasa unaongea na mtu ambaye hana akili, ana laana ya kimazinga. Sasa ongea mtu yule ana laana tayari, hajitambui anafanya nini. Lazima tuweke mipaka, msimchafue mzee wa kiroho. Yule mzee ni mteule wa Mungu, yupo hapa anafanya kazi zake vizuri, mnataka kumchafua. Yaani wanawake wote wazuri wanaenda pale asiwaone amuone huyu Wolper.
Huyo ni DC wa Insta anayejulikana kwa jina la Mwijaku, ambako alimjaki sawa sawa Juma Lokole baada ya msanii wa filamu pia ni mfanyabiashara Jacqueline Wolper kutangaza kuwa hayupo tena kimahusiano na mpenzi wake Rich Mitindo. Sasa sakata lilikuwa kubwa sana, wengi wao wakawa upande wa Rich, lakini wengine wakawa upande wa Jacqueline Wolper. Sasa kwa upande wa Rich anasemekana kwamba huenda kaka yetu akawa ana mwanamke ambaye ni mjamzito huko nchini China ambako anafanya biashara zake, lakini pia mara nyingi sana tunamuona akiwa huko. Lakini pia huku bwana Juma Lokole akawa anasema kwamba mkemea mapepo ndiye aliyemjengea Wolper ile nyumba, na kwamba ile nyumba si ya mke na mume kama vile Rich alivyokuwa akisema kwamba unajenga nyumba yako kali kama hivi, una familia yako, mke mzuri, alafu mtu anakuja kuwafarakanisha. Manake kumbe hata ile nyumba inasemekana Rich Mitindo hahusiki. Asa Mwijaku ameamua kumkingia kifua mtumishi wa Mungu. Ehe, huyu ni Mwamposa akisema kwamba msimchafue mtumishi wa Mungu, kwamba achana na watu wenye laana, kwamba Juma Lokole ana laana, hawezi kutembea na mtu kama yule, lakini pia aache kutembea na watu wote, aende akatembee na Wolper na vitu kama vile. Sakata bado ni zito sana, sisi bado tuko dilema, hatujui ni ukweli upi uko sahihi, sababu mambo yanaendelea kuwa moto zaidi, ambako jana tulimuona bado mwanaume wake anaenda, mwanaume wake Wolper, manake ni mume wake, bado hawajapeana talaka hawa wawili, kumbuka. Anaenda kuwaona watoto wake, na alipofika video aliyoiposti na caption aliyoiandika kwamba kipimo cha mwanaume sio suruali wala pesa, ingawa vyote vinahitajika. Kipimo cha mwanaume hodari ni utu na upendo kwa familia yake, haswa watoto wake, huku akiweka alama ya kopa akisema niliwamisi kiukweli. Lakini pia lisali moja lililopita ametoka kuposti kitu anachosema kwamba shule zifunguliwe sasa, washanifanya kama babu yao hawa. Hii ina maana gani? Huende kaa Rich bado ataendelea kusalia kwenye ile nyumba au ilikopo tu ni kiki. Lakini pia tukumbuke kwamba wakati Rich ameenda kuwatembelea watoto, mke wake hakuwepo, yeye yupo China kwa ajili ya kufuatilia furniture za hiyo nyumba yao, kwamba alienda China kwa ajili ya kufuatilia furniture za hiyo nyumba yao, ambapo wanaposema kwamba Rich Mitindo hahusiki na chochote kabisa, ile nyumba ni ya Jacqueline Wolper kwa mujibu wa Juma Lokole. Endelea kubaki na sisi hapa, kila kitu kinachoendelea tutakwambia. Kesi bado mbichi kabisa, haijalishi ina siku ngapi, lakini bado mambo yatakuja tu kuwa wazi. Jina langu ni Teddy Allen na hii ni PMTV2.